Tu, funga macho yako, na ninataka ibada hii iwe inatoka katika moyo wako. Kweli yeye anastahili heshima na utukufu na adhama zetu. Kwa hivyo inapaswa ibada itoke katika kilindi cha moyo wa mtu. Oh, mwabudu Bwana kwa maneno yako mchana wa leo. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa maneno yako, mwabudu Bwana kwamba yeye ni mkuu, yeye anastahili. Ninasema nena maneno ya kumwabudu Bwana. Yeye ni Mungu ambaye anastahili heshima, utukufu na adhama, na yeye ni Mungu ambaye anapatikana pale anapoabudiwa katika kweli na roho. Na ndiyo maana akasema saa inakuja na saa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika kweli na roho. Na waabudu halisi si mwingine ni wewe. Bwana analo tamanio, Bwana analo tamanio ya kwamba wewe ukamwabudu katika kweli na roho. Mupe utukufu, mupe heshima na adhama. Mimina moyo wako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Tamani kukutana na yeye, tamani kukutana na yeye, tamani wewe siku ya leo ibada yako ikaelekezwe kwake. Ninajua kuna mengi unaweza kuwa umepambana nayo ndani ya wiki nzima hii, lakini Thank you, Lord. Rapakadababuzaya. Rapakatababuzaya ndeketedebe. Lalabababa senderededebozaya. Ndalabababababababa. Shingiribo sanderededebozaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nakupa utukufu, heshima na adhama. Wewe ndiwe Mungu wangu, kuabudiwa milele. Kupa utukufu, heshima na adhama. Wewe ndiwe Mungu wetu, nakupa utukufu, heshima na adhama. Wewe ndiwe Bwana. Mimi nakupa utukufu Bwana. Wewe ndiwe Mungu wetu. Baba, pokea utukufu. Wewe ndiwe Bwana. Yehova, nakupa utukufu. Wewe ndiwe Bwana. Nakupa utukufu. Ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Nasema wewe ndiwe Mungu wetu. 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 Wasema wewe ndiwe Mungu wetu. Yeah. Hebu inua mikono yako hivi kila mtu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Hakuna mwingine ila ni yeye. Wewe ndiwe Mungu wetu. Oh, wewe ndiwe Mungu wetu. Haleluya. Mnaweza mkakaa. Hakika yeye ndiye Mungu wetu astahilie ibada zetu. Mwingine kando yake Mungu wetu hakuna. Ni yeye tu ambaye amebaki kuwa Mungu na ataendelea kuwa Mungu. Ndio maana ni vema kila wakati Kuweza kuwa na wakati mbele za Bwana, kumwabudu tu peke yake, kumwabudu tu peke yake. Unapomwabudu Mwenyezi Mungu huwa kuna kile kinachotendeka. Nguvu za Mungu huwa zinadhihirika pale mahali pale. Uwepo wa Mungu hudhihirika pale ambapo nguvu za Mungu zimetambuliwa vizuri, zimetambuliwa vizuri. Hapo ndipo uwezo wa Mungu una uwezo wa kutambulika. Ndio maana mimi huwa ninapenda kila wakati ikiwezekana niwe na muda wa kutosha tu wa kumwabudu Bwana, wa kumsifu Mungu na kumimina tu moyo wangu mbele za Bwana. Hivyo huwa ndivyo nitakavyo, sababu niligundua siri ya kwamba uwepo wa Mungu unapatikana pale ambapo pana waabudu halisi. Hapo ndipo uwepo wa Bwana unapopatikana. Ibada yoyote ile ambayo haina time ya kumwabudu Bwana, ibada hiyo huwa inaishia kuwa kavu kavu. Na ibada inapokuwa kavu kavu namna ile, huwa inamaanisha ya kwamba vile watu wamekuja na shida zao, wanarudi na shida zao. Na mimi ninasema ya kwamba ni hatia uwe kwenye ibada ambayo imeitishwa kwa jina la Bwana wakati mnamwabudu Mungu aliye hai, na watu waweze kuishi na kukaa kwenye shida zao. Lakini ili milima iyeyuke ni mpaka kuwe kuna sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba sifa na ibada huyeyusha milima. Milima inayeyuka pale ambapo sifa na ibada halisi zinaendelea, milima inayeyuka. Milima ni chochote kile ambacho kinaweza kuwa ni kizuizi, kinaweza kuwa ni tatizo katika maisha ya mtu. Hiyo ndio inaitwa mlima. Chochote kile ambacho kiko pale kikuzuilie ukose kufikia hatima yako, ukose kutenda kile Bwana anataka kitendeke. Chochote kinachokuzuilia, chochote kinachokukosesha amani, chochote kinasimama kama kizingiti, huo ndio unaitwa mlima. Yaani unakuzuilia kuona yale ambayo Mungu anataka aweze kuyatenda katika maisha yako. Lakini pale ambapo kuna ibada halisi, hapo ndipo kuna Mungu akiwa kazini. Na mimi ninataka niwafundishe ndugu zanguni ya kwamba hakuna siri ila kuweza kumwabudu Bwana na kumimina moyo wako. Ndiyo maana mimi moyo wangu unahuzunika wakati tunapomwabudu Bwana na unaona watu ni kana kwamba hawamo, yani wamo ni kana kwamba hawamo, yani hawajielewi. Wakati tunaongea habari ya ibada, mimi huwa ninashindwa, huyu mtu amekuja kufanya nini? Maana kile ambacho Mungu anataka ni ibada. Na ndio maana tukikwambia inua mikono yako, hiyo ni ishara ya kwamba wewe mwenyewe umesurrender. And you can just imagine, wewe unamwabudu Bwana na umeweka na unatafuna ball gum. Hakuna jamani.
Nakupa yaani unapiga chabu wenzako ndani ya ibada. Nakupa ni wewe. Baadaye ukionekana nini? Yaani mulijifundisha kwa nani haya mambo haya? Kutoka kwa nani? Jifunzeni kumimina mioyo yenu kwa Bwana. Jifunzeni kuachilia roho zenu ili zikutane na Bwana. Ni vema mujifunze kuondoa vizingiti katika roho zenu, muondoe vizingiti kwenye mawazo yenu na kumpatia Bwana nafasi. Maana Mungu anapopata nafasi katika ibada, hapo ndipo Roho wa Mungu anaongea. Na sisi hatuongei habari ya ibada ambayo Roho wa Mungu hayuko kazini. Ibada zile ambazo sisi tunataka tuwe nazo kila wakati ni ibada ambazo Roho wa Mungu ataongea.
Amen.
Tuliondokea kawaida zamani. Tuliamua ya kwamba kila wakati tunapopatikana kwenye ibada, hata iwe ni wawili, hata iwe ni watatu, lakini tukutane na Bwana. Tuondoke tukiwa tumejaja, tuondoke tukiwa tumebarikiwa. Oh, kama kuna mgonjwa apone, kama kuna mtu amekuja yuko down aondoke akiwa ako juu, kama amekuja amekasirika aondoke akiwa na furaha, ama namna gani?
Amen.
Hiyo ndiyo maana ya ibada. Si programu nyingi ambazo haziokoi mtu, ni kukutana na Mungu. Ukawaida si sehemu yetu, na kuondokea ukawaida kuna kuamua. Wewe uamue. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 13, Matendo ya Mitume mlango wa 13. Hebu sikiliza kile kilichotendeka watu hao walipoamua kumwabudu Bwana. Musikie kile kilichotendeka. Achana na haya mambo ya tembea tembea baba tukuone na hamumuoni. Tembea tembea baba tembea tukuone. Kila siku na hatembei. Staili ni hiyo mpaka kama imebaki ni tembea tembea baba tembea. Maana zile zote za Bwana Yesu asifiwe. Maana ulikuwa kelele tembea tembea baba tembea tu. Mpaka sasa umemaliza, sasa unarudi za nyuma sasa. Na maringo mengi maana. Na hapa tembei mtu. Si mambo unatembea Bwana, ni mambo na wewe mwenyewe kumsongelea Bwana katika ibada. Maana anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Unamkaribia namna gani? Ni kwa njia ya ibada. Wakati unapopeana moyo wako na kusema yale mengine yote na yaweka pending, conversation nyingine ninaziweka kando, na unasema ninachukua muda huu iwe concentration ni Mungu peke yake. Wajua wengi wetu ibada zetu hazina maana, ni kwa sababu anakuja na mambo mengi na ana vitu vingi, hawezi kuconcentrate na mambo ya Mungu. Kwa maana ninawaambia hata simu zenu ninyi mna simu, wekeni kwa don't disturb. Kama ni lazima iwe on, weka hapo don't disturb. Na kutakuwa hakuna conversation nyingine inaendelea wakati wa ibada. Si mambo ya kwamba oh, mimi nitakubibu wewe kaa chonjo, hakikisha iko on, nikikubibu tu we, hakuna wakati niko mbele za Bwana, niko kwa serious business.
Bipu na sitaona, maana nimesema don't disturb. Umenisikia? Kwenye hapo simu nimeiambia don't disturb. Hivyo ni maana yake ukibipu haikuji. Sioni. Ni mpaka wakati nikiwa niko chonjo ndio nikienda ndio ninaangalia waliotaka kunisumbua ni kina nani. Wakati nilikuwa niko mbele za Bwana, ni kina nani walitaka kunisumbua wakati niko mbele za Bwana? Ni kina nani? Ni nani hawa? Ndio nawafungulia. Sasa ndio na wakati mwingine wakati mwingine usipige wakati niko mbele za Bwana. Pole, nilikuwa niko kwa ibada. Pole ya nani? I don't apologize when I am in the presence of the Lord. Nikupe pole kwa sababu nilikuwa ninaongea na Mungu. Nilikuwa namwabudu Mungu. Basi pole, pole da, pole ka. Hakuna cha da wala ka. Naona ulijaribu kunisumbua wakati nilikuwa niko mbele za Bwana. Ni nini lilikuwa linakuuma sana mpaka ukawa huwezi kutulia? Mpaka unibibu. Next time siku ya ibada kama ya leo ya Jumapili akitaka kuenua hivi, hiyo yani yeye mwenyewe atajipiga kofi aseme usijaribu. Vitu vingine ni wewe mwenyewe, you set aside time. Ndivyo watu wanavyomwibia Bwana wakati wao. Una masaa yote kuanzia Monday unaenda mpaka Saturday, na tena hiyo ibada hiyo Jumapili ya Wakristo mara nyingi siku hizi ni masaa mawili, na hayo masaa mawili bado mtu anachati, bado mtu anaongea. Sasa huyu Mungu mmempatia ninyi waizi ninyi. Mnamwibia Mungu wakati wake. Waizi wa wakati wa Mungu hawana tofauti na waizi wa mafungu ya 10 na sadaka. Jela yao inapaswa iwe ni moja, na si jela baridi, si jela baridi, si jela baridi, ni jela ile moto. Kuna jela baridi, hakuna hiyo, hakuna jela baridi ya watu waizi wanaomwibia Mungu wakati wake, wanaomwibia Mungu mafungu ya 10 na sadaka, wanastahili kwenda katika jela, na tumesema si jela, si jela ya dunia hii. Inastahili iwe ni jela ambayo ukifika hapo una bahati, Mungu ni wa neema na ni wa rehema. Kama si hivi watu wangekuwa wako ndani wengi. Ndiyo maana ninasema kumwabudu Bwana. Maana ya kumwabudu Bwana ni nini? Ni pale unapofika mahali unamuona kwamba yeye anastahili. Waona lile neno la Kiingereza linalomaanisha worship. Worship. Hilo neno worship. Worship ni neno ambalo lilitoholewa kutokana na maneno mawili ya Kisungu. Ya kwanza inaitwa worth na ya pili inaitwa ship. Yani worship, yani ni ile hali ya kuona huyu mtu anastahili. Maana worth ni kuona mtu anastahili, ana thamani, anafaa. Worship, anastahili kumiliki moyo wako, anastahili kukuongoza, anastahili yeye kuwa juu yako na wewe uwe chini yake, anastahili. Ndiyo maana ya ibada. Maana ibada ndiyo maana inaenda sambamba na kunyenyekea, to bow. Yani unakubali kunyenyekea, unakubali kwenda chini, unakubali yani yeye atawale, yani yale yako yote yawe si kitu mbele zake. Hiyo ndiyo maana ya ibada. Ibada si yale masaa mnayomwekea Mungu sana sana, ni ule moyo ambao umemiminwa mbele za Bwana kwa sababu amemuona anastahili, kwamba yeye ni yeye anastahili.
Kila kitu changu. Kumpatia thamani ya ngazi ya juu. Yaani umwone yeye anafaa, hata uweke yale mengine yote kando, lakini ubaki na yeye. Sasa hiyo ndio inaitwa ibada. Ibada ni yeye kuwa kipaumbele, yeye achukue nafasi yote ndani ya moyo wako, na yeye awe ndiye kila kitu, yaani yeye awe ndiye priority, yaani yeye awe ni nambari 1. Hiyo ndiyo maana ya ibada. Yeye anakuwa ndiye wa kwanza, akiongea yeye, wale wengine wote wanakuwa wako pending. Watu wengi wamekosana na Mungu na wamekuwa wanatamani kuyaona matendo makuu ya Mungu yatendeke, lakini kumbe wanakosana hapa kwa ibada ya kwamba hawajampatia Mungu nafasi ya kwanza. Ile wakati Mungu ndio nafasi ya kwanza, ya kwamba hakuna chochote kinaweza kuingia katikati kikakutoa hapo. Ni Mungu kwanza, ndio mengine baadaye. Utakuwa umepita mtihani wa kumwabudu Bwana. Utaanza kuona mambo nafanyika. Ibada si tukio lifanywalo mara moja tu peke yake na likawa limeisha. Yaani ile tu mnakuja tu mnakaa masaa mawili na mnasema hey, ibada inapaswa iwe ni maisha ya mtu, lifestyle. Yani it will be part and parcel of you. Ndani yako moyo wako unapaswa ujae ibada, unapaswa moyo wako uwe umejaa bubujiko ndani yako, maana wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kila unapoenda ibada ndani yako ndio inapaswa iwe imechukua moyo wako. Kila unalolifanya Mungu kwanza, kila acheni wale wa Kenya kwanza, Mungu kwanza. Kila wakati Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, hata amesahau kwamba ni Mungu ndiye anafanya wewe kwanza. Mungu kwanza, pili familia, tatu ndio kama kutakuwa na mengine baadaye. Maslahi yako ya rohoni ni muhimu kuliko vile vingine vyote. Na ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtafanya nini? Eti zidishiwa. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Mutafute Mungu na haki yake kwanza, na yale mengine utaongezewa tu peke yake. Na ndiyo maana kuna watu ambao kila wakati wako busy, hawana wakati na Mungu, na kila ukiwauliza, oh, tunatafuta pesa, oh, tunatafuta maendeleo, na hawaishiwi na shida daily. Na tunao watu kama sisi ambao daily nasi tumejitoa kumwabudu Bwana. Tuna nafasi ya kumwomba Bwana, tuna nafasi ya kusoma neno la Mungu, tuna nafasi ya kumtumikia Mungu kila wakati, na hatupungukiwi. Because tumeamua ya kwamba ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Hizo zinaitwa bonuses. Bwana Yesu asifiwe. Yale mengine yote unayoyatafuta, na ninakwambia wewe, niangalie na macho yako wewe. Ni wewe ninaongelesha. Umenisikia? Unaniona ama hunioni? Lakini Yale mengine yote unayatamani katika maisha yako, hayo mengine yote ni bonuses. Ni bonuses. Ni ziada. Yale ni yale Mungu apeanayo wakati umempata yeye, ndio anasema mwanangu, kwa sababu umenitafuta kwa moyo wangu wote, kwa moyo wako wote, na mimi nami ninakupa. Mambo ya dunia hii utakimbizana nayo na utayaacha hapa duniani, lakini baada ya hayo yote itabaki tu ni ibada. Maana uweponi mwa Bwana si kitu nyingine inayoendelea kila wakati, ni ibada. Pale mbinguni wale malaika na maserafi na wale wazee 24 na wale wateule hawana biashara nyingine, kila wakati wanamwabudu Bwana. Ndiyo maana Daudi akasema, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi mwa Bwana, niutazame utukufu wa nani? Wa Bwana, nikae tu miguuni mwa Bwana. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta. Uwi, yani baada ya hayo yote, mama yake Davison, yani baada ya hayo yote anakuja kusema ninataka kitu moja tu, kitu moja nacho ndicho nitakachotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Maana ya kukaa nyumbani mwa Bwana haimaanishi utoke kwenu ukaishi kanisani mpaka umeendefu hapo kanisani. Nimeamua kukaa nyumba ya Bwana, ni wewe tu kukaa. Ni kukaa uweponi mwa Bwana, ni moyo wa ibada. Ni moyo wa ibada ya kila wakati. Hili ndilo ombi langu, nikae uweponi mwako, niwe ninatembea, niwe ninakaa mahali popote, niwe uweponi mwa Bwana. Ndiyo ninatembea kwenye mwili huu, lakini roho yangu imekaa pale Kristo ambapo amekaa, inaungana na lile jeshi la mbinguni. Roho yangu inaungana na zile sifa zinazoendelea mbinguni. So moyo wangu unakuwa kila wakati umejaa ibada, na ndiyo maana hata wakati mawimbi yanapopiga ya huku na huku, kwangu mimi nayaona ni madogo, sitingishiki kwa sababu nimekaa pale Kristo amekaa. Moyo wangu umejawa na ibada, sina mahangaiko, sihangaiki, sihangaiki. So nauliza ni kwa nini ninanenepa? Nanenepa kwa sababu sina mahangaiko. Sifikiri ninakula sana. Naona nawe sido ndiboko nani obetse kuzo labda unalia chakulia chinji kisha vitso vitso. Ah. Nilijua siri ya kutulia uweponi mwa Bwana, ya kwamba kuishi kwangu hakutegemei na vitu vya dunia hii. Afya yangu haitegemei na mambo ya dunia hii. Inategemea na moyo wangu uliojaa ibada. Maana moyo wangu ukiwa umetulia, umejawa na furaha ya Bwana, hata nikiwa sina chakula, lakini nikiwa niko uweponi mwa Bwana, bado ninaweza nikaishi. Moyo wa ibada uko wapi katika kanisa la Bwana? Where is the heart of worship? Moyo wa ibada, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumtukuza Bwana umeenda wapi? Kanisa linauliza, nauliza, moyo wa ibada uko wapi? Moyo wa ibada uko wapi?
Ninauliza wateule, moyo wa ibada uko wapi? Maana moyo wa ibada utakapowajaa, tutawaona watu ambao wao wenyewe wamewajibika kwa mambo ya Mungu. Hatutaona watu wa kujikokota. Ona watu wenyewe wanahimizika, wanakuwa ni kana kwamba ndani yao kuna kitu kinawahimiza. Yaani kwenye ibada unasikia ni kana kwamba yani kuna kitu kinakutuma, hautaki kukosa, unasikia. Na unajua wale wenye moyo wa ibada ndio hutumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa. So wewe unaenda kujivinjari kuanzia Monday mpaka Saturday, halafu Jumapili ndio umekuja ni kavu. Wiki nzima ulikuwa huna hata ibada hata moja, ndio umekuja asubuhi umejidunga tai yako mpaka imekunjana. So ukikuja hapa, tembea tembea baba tembea, atembee wapi? Wiki nzima ulikuwa unatembea wapi? Mpaka kuja umwambie baba tembea hapa. Muulize mtu, ukikuja na historia ya tembea tembea baba, wewe mwenyewe wiki nzima ulikuwa unatembea wapi? Muulize mtu na macho yako yote. Muulize, muulize. Angalia, kuna mtu haulizwi na mtu hivi, unaona wanaangalia na haya bana. Sema vizuri, unakuja na kuna story ya tembea tembea baba, una wewe hiyo wiki nzima watembea wapi? Watembea wapi? Watembea wapi ka wiki kazima? Tembea tembea baba, wewe nao watembea wapi? Namwona ni gumu. Niwambia kumbaki. Kagomba kamara, watembea wapi? Wiki nzima watembea wapi? Hebu muulize tena. Ukimwona amesoma jua anatembea tembea maeneo ambayo sio. Ukimwona amesoma mwambie wewe unaonekana ulienda kwa mganga hii wiki. Haya, angalia mtu, angalia mtu mwe. Wiki nzima wewe watembea wapi? Ndio ukuje na story ya tembea tembea baba. Ni wapi unatembea tembea wewe? Ni wapi unatembea tembea ka wiki kazima watembea wapi? Watembea dada, uliza huyu. Usimwogope huyu. Uliza huyu. Huyu hana mtu. Muulize anatembea wapi? Muulize. So ukikuja ni tembea tembea baba tembea nikuone. Wiki nzima umetembea wapi? Bwana asifiwe. Ah! Moyo wa ibada ni moyo wa kutembea na Kristo mahali popote pale. Na ndio maana hata unapokuja wakati waumini wamekusanyika, huwa ni zile ibada zinazoendelea, mnazikusanya pamoja, mnawasha moto kwa pamoja. Sasa ibada ile inakuwa ni kana kwamba ni manukato yote mumeileta kwa pamoja mbele za Mungu, inakuwa ni moto. Na ndiyo maana watu wanaokosa moyo wa ibada huwa mara nyingi wanaishi na manunguniko na maswali na mambo mengi ambayo hayana mpango. Kila wakati ukimwona sura ni ngumu, hawezi kucheka, kila ni nini, imekuwa ndefu mpaka iko hapa. Muulize ni nini? Nani? Na shida mimi, na shida mimi. Kwa nini nani asiyekuwa na shida dunia hii? Ni moyo wa kumwabudu Bwana hata katikati ya shida. Badala ya kwamba katikati ya shida uanze kuwa ndio unakuwa hauna amani, ni ushangaze katikati ya shida una Mungu wako. Watu wakushangae, waseme huyu mtu siri yake ni nini, ya kwamba tuona anapitia mazito lakini bado moyo wake unampenda Bwana.
Wewe unafikiria kama shida zinaua watu dunia hii, ni wangapi wangekuwa wamekufa? Si ni wengi? Hai, Matendo ya Mitume, ili tumalize maneno. Kuwa na moyo wa ibada Bwana, kuwa na moyo wa kumtukuza Mungu Bwana, kuwa na moyo wa kumpenda Mungu, kumpatia nafasi ya kwanza katika maisha yako. Matendo ya Mitume nimesema 10 na ngapi? Na tatu ndio ilikuwa niseme. Hao watu walikuwa na moyo wa ibada. Biblia inasema na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwepo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Watu watano. Hawa walikuwa ni watu wangapi? Watano. Mpaka wametajwa na majina yao. Ni sawa sawa. Watu hao watano, wengine walikuwa ni walimu, wengine ni manabii. Ni manabii. Hawa wote walikuwa ni waumini wa kanisa moja lililokuwa wapi? Kule Antiokia. Hasikia. Mstari wa pili. Basi hawa, si wengine, hawa. Ukisikia hawa ni hao watano ambao tumewataja. Ni sawa sawa. Ndio watajwao hawa. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Hebu elewa hii maneno. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Ile ya Kiingereza inasema as they ministered unto the Lord. Walipokuwa wakimtumikia Bwana, walipokuwa wakimhudumia Bwana, wao ndio walikuwa wanamtumikia Bwana. Hawakuwa wamekuja watumikiwe na Bwana, hawakuwa wamekuja waje wahudumiwe na Bwana, lakini walikusanyika ili waje wamhudumie nani? Hebu pata tofauti. Wengi wanaokusanyika wanapokuja ni wanakuja ili wahudumiwe. Lakini hawa wapendwa walikuwa wamejua siri, walikuwa wamekuja ili wamhudumie Bwana, wamhudumie Bwana. Sikia, wakati itakapofika mpaka iwe kuingia kwenye ibada, si ni wewe utumikiwe na Bwana, si ni wewe uhudumiwe na Bwana, ni wewe umhudumie Bwana. Hapo ndipo utamuona Mungu akiwa kazini maishani mwako. Haya, sikiliza hii statement ninakwambia inayokuja. Hawakuwa wamekuja kwa ibada ili waje wapokee kutoka kwa Bwana, lakini walikuwa wamekuja ili waje wapeane ibada kwa Bwana. Waumini wengi wanapokusanyika, wanakusanyika kwa sababu ya kile watakapokipokea kwenye ile ibada, lakini kumbe Mungu anatafuta watu ambao watafika mahali watakuwa wanapokusanyika, lengo lao ni kupeana ibada kwa Mungu, kumfurahisha Mungu. Wajua chakula cha Mungu ni ibada. Mungu kile chakula chake anachokula ni ibada. Wakati mnapoabudu mbele za Mungu ni manukato, huwa anasikia raha. Mungu hali maombi. Na unajua yeye yuwaombwa kila wakati. Wengi ni wale ambao kila wakati ni wanipe hiki, angalia hili, Mungu wangu umeniweka wapi? Yaani hata akaenda mwenyewe msituni mwenyewe, apatwe na shida hapo msituni, anamuuliza Mungu, Mungu umeniweka wapi? Na umeenda mwenyewe.
Lakini Mungu kuna mtu anamtafuta, yule anaweza kuja aseme, leo nimekuja Bwana ili niunene uzuri wako Bwana, nipeane sifa tu za moyo wangu, nikuabudu, nikutukuze, maana uliniumba nikuabudu, ni moyo wangu unakuadhimisha Bwana, ninakusifu Bwana, ninanena wema wako, ninanena uzuri wako, leo ninausherekea uzuri wako, maana wewe Mungu wangu ni mzuri. Oh, wewe unapendeza peke yako, hakuna mwingine. Ah, jameni, yani hata wewe mtu akikuja akianza kukusifu, akitaja wema wako ya vile ulivyo mrembo, vile ulivyo mzuri, ah, jameni huyu yani nikikuangalia wewe hata sijui nisemeje. Yani wewe, yani aanze tu kusema hayo tu mazuri mazuri hapa, na anakuangalia kwa serious, mara angalia, hata nikiangalia shingo, jameni, Mungu ni wa ajabu, jameni, mtu ni mzuri, angalia hapa. Na hata wewe mwenyewe hizo vitu vyote uko navyo siku zote hujaona uzuri. Unajua akianza kukusifu namna hiyo ni nini baadaye? Utapiga mtu kofi? Upigi mtu kofi. Utasikia raha. Si ni kweli? Sasa ndio maana ya kumsifu Mungu Bwana ni kunena uzuri wa Mungu. Maana ya ibada ni kumpatia moyo wako na kuona yeye ndiye anayestahili sifa yote na adhama yote, yeye peke yake, hakuna mwingine. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, hawa watu walikuwa wanamfanyia Bwana ibada. Hata wakuwa wamefunga kwa sababu wanataka watendewe jambo. Walikuwa wamefunga kwa sababu wanamfanyia Bwana ibada. Ya leo tumeamua hatutakula kwa sababu tunataka hiki muda huu tu tuwe na wakati na wewe Bwana, tunene tu uzuri wako, tunene tu wema wako, maana wewe kweli ni mzuri, wewe unapendeza. Hebu sikia kile kilichotendeka wakati walipofanya hivyo. Sikia. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Maana kumbe walimchokoza. Akafanya nini? Akasema. Akasema nini? Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Nitengeeni huyu Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Ni wangapi ambao wanakesha, Bwana nionyeshe ni kazi gani ulioniitia, Bwana nionyeshe, ukinionyesha nitaifanya ta, nitaifanya ta. Yaani maahadi ambayo hata nionyeshe, ukinionyesha nitaifanya ta. Yaani hawa waliuliza nionyeshe. Walimfanyia Bwana nini?
Ibada.
Walipomfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akanena akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa ile kazi niliyowaitia. Na unajua nini? Wajua nini? Niangalie vizuri nikwambie kitu. Huduma ya Paulo na zile kazi zote ambazo mnavisoma ambavyo vinaongea habari ya makazi ya Paulo na missionary ilizaliwa hapa. Hii hapa ndio safari ilipoanzia huduma ya kimishonari ya Paulo, na zile zote vile vitabu vyote vya Paulo vilianzia pale. Hii ibada ndiyo ilizalisha yale yote ambayo unayasoma kwenye Biblia. Hii ibada moja ndiyo ambayo ilileta tofauti. Karibu kile kitabu cha Agano Jipya, vitabu karibu 13 vyote vilikuwa havijaandikwa hata kimoja, lakini baada ya safari ya Paulo na Barnaba ilipoanza, ndio vitabu vikaanza. Hivi kitabu cha Matendo ya Mitume inaanza mahali inaongea habari za Paulo mpaka mwisho, safari za Paulo tu peke yake. Huku mwanzo mwanzo sika Petero, Yohana, Petero, Yohana, Petero, lakini inapofika milango ya mbele mbele kuanzia 13 kuendelea Ni habari za Paulo na wale walikuwa wanatenda kazi na yeye mpaka mwisho namalizia na habari za Paulo. Hiyo Matendo ya Mitume. Walikuwa wamekusanyika watu wangapi? Watano, hata si maelfu. Watano peke yake. Lakini wakamimina mioyo yao. Si wingi wa watu, ni mioyo iliyojaa ibada inayosababisha uwepo wa Bwana uonekane. Sijui kama ninaongea ama siongei na mtu. Si wingi wa watu, ni moyo ulio tayari. Nasema moyo uliovunjika na kupondeka, yeye hata udharau. Si wingi wa programs zifanyikazo makanisani, ni wingi wa mioyo iliyokubali kumwabudu Bwana. Leo hii huwa ninasikitika mara nyingi ninapoingia makanisani, unaona kuna programs zingi, unaona wanafanya kile, wanafanya kile, na wakati wa watu wamechangamuka kabisa, lakini inapofika wakati wa ibada unawaona watu wako nje nje, hawamo, they are nowhere to be found. Fika wakati ya tumuinulie Bwana mikono, tumwabudu Bwana, ndio umewaambia nendeni chooni. Anaona ni kana kwamba akiinua mikono hii kuna mtu atapita katikati akinusa makwapa. Mwambie mtu inua mikono yako, hakuna mtu amekuja kunusa makwapa yako. Mguse mtu. Mwambie usiomoga, hakuna mtu hapa na biashara ya kunusa makwapa yako. Mwinulie Bwana mikono yako, hakuna mtu amekuja hapa na biashara ni kunusa makwapa. Hakuna hiyo. Mwinulie Bwana mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na ndipo Roho akafanya nini? Akanena. Ule wa mwisho wa tatu anasemaje? Anasema hivi: ndipo wakiisha kufunga na kuomba wakawawekea mikono, wakaweka mikono yao juu yao, wakaacha waende zao. Mstari wa 4, safari imeanza. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, hao sasa ni wale wawili sasa wamepelekwa na nani? Roho Mtakatifu. Wakatelemka wakaenda pale, ndio safari ikaenda mpaka ikaenda mpaka ikaenda. Tujifundishe kumimina mioyo yetu, ndipo tutaweza kuiona hata ile huduma ambayo Bwana ametuitia inawekwa wazi kwetu. Hiyo tu peke yake, huduma zetu nyingi zimekaa fwa ni kwa sababu watu wanataka kutumika lakini hawataki kuabudu. Ile wanaposema in the name of Jesus, hiyo wanataka, lakini kupiga magoti, kuinua mikono mbele za Bwana hawataki. Na sivyo, ni ibada kwanza, ndio mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada kwanza, mengine Ibada mengine Ibada mengine Wangapi wako tayari kumwabudu Bwana?
baadaye. kwanza, baadaye. kwanza, baadaye.
Wangapi wako tayari kumwabudu Bwana? Leo ninawafanyia practice hapa macho kavu kavu. Hata sikwambii funga jicho. Nataka kwanza tufanye kavu kavu, halafu ndio baadaye nikikwambia funga jicho hutaleta shida. Haya, simama kwa miguu yako. Simama na miguu yako. Umesimama. Acha kushikashika kitu, sijui ni leso, sijui ni nini, kama ni ya kufunga jifunge. Bwana asifiwe. Wimbo Si mwingine, ni ule ule tu, nakupa utukufu, heshima. Na wale waimbaji wakuja hapa ili nao ni waone kama hii maneno itawashinda ama itakuwaje. Wakuja hapa arena, kujeni hapa. Hii vitu kwanza ni hapo. Mimi ni mwalimu mpaka ni wafundishe kabisa. Haleluya. Nataka hey. Wimbo ni ule ule, nakupa utukufu, heshima na adhama, sibadilishi. Weka hivi. Umeweka. Umeweka. Wajua mimi bado ninakufundisha. Haya. Haya, huo wimbo huo ukiwa umeweka hivi. Nakupa utukufu, heshima na adhama, wewe ndiwe Mungu wetu, uabudiwe milele. Inakuwa vipi? Hebu vijaribu tuone kama itakuleta uwepo. Twende tu, twende. Nakupa utukufu, twende. Heshima na adhama. Twende hiyo tu. Ndiwe Mungu. Na macho usifunge, tuangaliane. Wewe ni nakupa heshima na adhama. Ndiwe Mungu. Tunaangaliana, yani tunaangalia, mimi nataka tujaribu. Nakupa utukufu, yani mpaka unakumbuka Mungu. Heshima na adhama. Ehe. Hiyo ina utukufu. Ina utukufu. Nauliza, ina utukufu eh? Mamba amba kuenua ni shida, nimekufanya rahisi, weka hapa, ubaki tu ni wewe tu ni hapa, ni shida. Inaleta, inagusa roho kweli? Haigusi eh? Haya, tujaribu nyingine. Mimi niko nanyi, niko nanyi, niko hapa. Haya, inua mikono yako vizuri. Ama mnataka tuanze na hapa? Ndio mnataka tuanze na hapa. Wajua haya yote lazima tuone faida yake, maana wengi Wakristo wana haya, weka hapa kwanza. Weka hapa ni kabisa. Weka hapa, weka tu hapa. Weka tu hapa. Kila mtu weka hapa. Umeweka. Na unaangalia hapa. Nakupa heshima kama wewe ndiwe Mungu wetu, uabudiwe milele. Twende, twende, nakupa. Ehe. Usiangalie juu, tuangaliane. Ehe. Hapa ipoje, iko sawa? Ina Bwana. Haya, enua hivi. Umeenua kabisa juu eh? Ambapo sasa utakuwa enua juu. Unaona, ni vile nimekuambia, mimi mambo ni kuamua. Ukiona uko hapa huendi na mimi tayari. Enua hivi. Unaona ile yangu imenyoka. Sasa utakuwa unaenda tu hapa twende. Na twende tu pamoja tu. Haya, unaona wale wanaenda koma koma. Haya, twende. Umewajua niko na ninyi tu. Hizi vitu. Wewe mkaza sangwe. Jindwa ni mwili mayo. Haya, mikono tu. Maana kama mikono zile, mikono zile na Yesu hiyo. Lakini kama ni kuabudu Bwana, twende. Yaani hii mikono, ukiona mikono yako inalegea, jua uko na shida. Leo nataka ule mazoezi. Weka hapa. Ngoja. Tuliza ngoma ndugu kiasi ndio tuone hawa watu. Utakuja tu. Ngoja, ngoja. Nakupa utukufu, heshima na adhama, wewe ndiwe Mungu wetu, uabudiwe milele. Ninakupa Mtashika tu gea tu. Volume ilikuwa iko chini, si ndio eh? Sasa ninataka wakati huu tukiinua hapa ufunge macho yako. Umenisikia? Na volume ipande. Na uimbe ni kana kwamba hakuna mtu karibu na wewe. Yaani usahau kana kwamba una mtu, ujione ni wewe na Mungu. Na wimbo ni ule ule tu. Tuone ni nini kile ambacho kinaweza kufanyika wakati umeamua kabisa kumwabudu Bwana. Ndio haya mambo ya kila wakati, inua mikono yako juu, inua hii. Vingine utakuwa unafanya wewe mwenyewe kwa sababu haya. Sasa uko tayari? Hebu we inua hivi kwanza. Inua, mimi nimekuja tu. Fanya hivi tu, fanya hivi. Weka hapa. Weka, weka. Wajua ni kanisani, unajua kama wanajeshi wanafanya mazoezi ndio wapige saluti. Wewe nawe usifanye mazoezi ili uinue mikono yako kwa Bwana. Inua na huu mwingine. Umeinua, weka hapa. Imenyoka vizuri. Weka hapa. Umeweka. Rudisha tena. Rudisha pale. Nyosha mikono juu. Haya. Iko hapa ama haiko? Iko eh? Haya, funga macho yako. Vizuri. Umefunga macho yako eh? Na ninataka umaanishe wakati kwa dakika hii moja, sababu ninaamini ya kwamba kile tunachokifundisha Mungu wetu ni mwaminifu, na hiyo inampendeza. Inua mikono yako juu. Usishikanishe, wewe iweke pale. Leo nataka tu ha. Nakupa utukufu, heshima na adhama, wewe ndiwe Mungu wangu, uabudiwe